Waombolezaji pamoja na majirani wa marehemu Profesa wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Honest Ngowi wamemuelezea kuwa alikuwa mtu wa watu, mcha Mungu, mwenye kujali muda na siku zote alikuwa akipenda kuona matokeo chanya yakitokea katika jamii, huku akienda mbele zaidi na kusema pengo lake kwa wakazi wa Makabe Wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam halitazibika.
Kiacha familia, labda mimi ndio mtu ambaye nimebahatika kuongea naye dakika ya mwisho, sababu juzi Jumapili tulikuwa na profesa mpaka saa 3 kwenye na nusu hapa hapa nje. Aliniita, tukapanga mambo mengi, tukaongea vitu vingi, tukapeana assignments, tujadili vitu vingi sana. Na baada ya hapo akaniaga, tukaenda vizuri, lakini unaamka asubuhi unaambiwa profesa hayupo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kiacha familia, labda mimi ndio mtu ambaye nimebahatika kuongea naye dakika ya mwisho, sababu juzi Jumapili tulikuwa na profesa mpaka saa 3 kwenye na nusu hapa hapa nje. Aliniita, tukapanga mambo mengi, tukaongea vitu vingi, tukapeana assignments, tujadili vitu vingi sana. Na baada ya hapo akaniaga, tukaenda vizuri, lakini unaamka asubuhi unaambiwa profesa hayupo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Alianza kwa kunifundisha, baadaye tukaja kuanza kufanya baadhi ya consultants vitu mbalimbali, na tumefanya kazi nyingi sana na profesa. Lakini baada ya hapo tukawa tuna organization ambayo alianzisha Ano Consortium kama mnaisikia, ambayo tumefanya kazi nyingi sana na profesa. Ni mtu wa sala sana, kama usali kwa kweli sio rafiki yake. Lakini ni mtu ambaye ni mchapakazi. Kwa kipindi chote ambacho nimekuwa naishi naye, ambao tumekuwa tukikaa pamoja na profesa, kuna vitu ambao unajifunza kwa sababu, kwa mfano swala la muda. Kwa kweli kwenye swala la muda kwa profesa hana dakika moja ambayo ilikuwa haina mipango. Dakika zake zote utakutana na profesa saa 12 mtafanya mipango, lakini saa 4 atakwambia na hiki nimekikumbuka, hebu kifanyie hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini itafika labda saa 8 usiku atakutumia email, lakini saa hizo ukimpigia saa 12 asubuhi atakwambia niko njiani naenda chuo. Lakini wakati huo kila mara utakapoongea na profesa yuko on activity. Kwa hiyo alikuwa hana kazi ambayo yoyote, hana dakika ambayo ya kupoteza ya aina yoyote.
Mimi naitwa Bahati Msigala, mkazi wa hapa Makabe na ni jirani ya marehemu Profesa Ngowi. Profesa Ngowi tumefahamiana naye kwa muda mrefu, haswa katika mambo ya ushirikiano hapa mtaani. Kwa kweli sisi watu wa Makabe tumepoteza mtu ambaye alikuwa anajitoa kwa shida zote ambazo zilikuwa zinatokea katika mitaa hii. Mimi kama binafsi rafiki yake nilikuwa ninakuja mara kwa mara hapa. Kuna sehemu yake hapo juu ambayo ilikuwa ni ya mapumziko mara nyingi, kwa sababu amefuga ndege wa aina tofauti pale. Sasa muda mwingi Profesa Ngowi haswa anapokuwa katika majukumu labda ya kiserikali, wanapochaguliwa kwamba watunge sera labda ya miaka 5, kwa yeye muda mwingi sana alikuwa anapenda kushinda pale katika ndege wale, kuwasikia sauti zake, basi na yeye basi material ndio ilikuwa inamiminika kutokana na wale ndege jinsi alivyowazoea. Kwa kweli pengo hili kwa kweli sisi watu wa Makabe hatudhani kama litazibika, isipokuwa ndio mapenzi ya Mungu yalivyo, anavyoyataka yametimia. Sote tuko nyuma yake, yametangulia na sisi wengine kesho tutamfuata.
Mimi kwa jina naitwa Adeline Kaole, ni mkazi wa hapa Makabe, na huyu marehemu ni ndugu yangu wa karibu sana, kwa sababu katika uongozi wa kanisa yeye ni mwenyekiti wa jumuiya yetu ya Mtakatifu Scholastica na mimi ni makamu wake. Kwa hiyo katika shughuli zake alizokuwa anazifanya mara nyingi, kutokana na shughuli za kiserikali na kazi anazofanya, alikuwa hapati nafasi ya kuweza kuzishughulikia zile kazi za jumuiya. Kwa hiyo tukawa tumekaa kwa pamoja tukakubaliana, pamoja na kuwa amechaguliwa kuwa mwenyekiti, lakini Mimi makamu wake mwenyekiti ndio nilikuwa nafanya kazi zile za kanisa zile pamoja na za jumuiya. Alafu mimi ninampa mrejesho kwa ni kitu gani ambacho labda parokia au jumuiya imeamua kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kanisa, maendeleo mbalimbali ya kanisa.
Kwa majina naitwa Pascal Michael Bende, mimi ni jirani wa marehemu. Kwa kweli, ndugu mtangazaji, tumepata pengo kubwa katika maeneo yetu ya Makabe, hasa ndugu yetu Profesa. Profesa ni mtu wa watu kutokana na maisha ambaye jinsi tunavyoishi naye. Profesa katika maisha tunavyoishi naye hapa kwetu Makabe, asisikie jambo limetokea katika familia, utakuta anajitoa kwa hali na mali. Kwa hilo kwa kweli, kwa upande wetu sisi wakazi wa Makabe, kwa kweli tumepata pengo kubwa, hasa huyu mwenzetu jinsi ambayo tulivyokuwa toka enzi alivyoanza kufika hapa katika kieneo chake hiki cha Makabe kuhamia hapa. Kwa kweli ni mtu wa kujitoa, kama nadhani serikali mnavyomtambua, kwa sababu huyu ni mtu wa serikali, anavyojitoa katika maisha yake, kuhangaikia kutafuta maisha yeye na familia yake.
Naitwa Francis Kiwanga, nafanya kazi na shirika la Foundation for Civil Society. Msiba huu umekuwa ni pigo sana kwetu, ni mipango ya Mungu, hatuwezi kuipinga. Labda nitumie fursa hii kuelezea tu jinsi gani ambavyo tumeguswa. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu Prof alikuwa kama ni zawadi kwa taifa letu. Aliweza kufanya kazi kwa bidii sana na kufanikiwa sana katika upande wa elimu na kuwa profesa, lakini tunamkumbuka zaidi jinsi gani yeye maisha yake, ujuzi wake na utaalamu wake aliweza kuutumia kutoa mchango katika taifa letu. Tunamkubali, tunakumbuka sana hasa maisha yake ya unyenyekevu. Profesa alikuwa ni wakati wote mtu ambaye anapatikana tunapomhitaji. Alikuwa mtu anapenda kusaidia, alikuwa anapenda kutoa elimu yake na maarifa yake ili kuliona taifa hili linaendelea na linakwenda mbele. Mimi namkumbuka hasa kwa sababu mimi nafanya kazi na asasi za kiraia. Alikuwa ni kiongozi wetu, mentor wetu, na mimi mwenyewe alikuwa ni mentor wangu, na alikuwa anapenda sana kutusaidia na kutupa maelekezo pale tunapohitaji, na hasa hasa kwa chambuzi zake za kiuchumi ambazo kweli alikuwa anatusaidia na kufanya hivyo kwa kujitolea zaidi. Hakuwa anahitaji fedha, alikuwa ni mtu ambaye yuko tayari tu kuona uchumi wa Tanzania unakuwa unafanya vizuri, taifa hili linapata ustawi na watu wake wanaendelea.
Naitwa Mpelumbe Danford, nipo Wizara ya Nishati, ni mwanasheria pale. Na mimi nimejumuika pamoja na waombolezaji wengine kuani msiba wa Profesa Ngowi. Mimi namfahamu muda mrefu sana toka akiwa Mzumbe, mwanafunzi kabisa kipindi hiko. Amekuwa ni sehemu ya karibu kwangu binafsi, lakini kwa familia yangu. Lakini ninamfahamu pia kikazi kwa sababu nimefanya naye kazi katika eneo la ushauri elekezi katika taasisi nyingi ambazo amefanya nazo kazi. Ninamfahamu profesa kama mtu ambaye ni mchapakazi sana. Naweza nikasema moja kati ya vitu vikubwa nilivyojifunza katika maisha yake ni dedication yake katika kazi. Nakumbuka binafsi alishawahi kuniambia hata ratiba yake ya kawaida ya siku. Alishawahi kuniambia kwamba yeye huwa anaamka alfajiri ya mapema kila siku kwa ajili ya kuanza kazi zake, na anapenda kumaliza kazi zake asubuhi kwenye saa 5 hivi. Kwa hiyo anaamka alfajiri mapema mpaka saa 5, akimaliza anaendelea na shughuli nyingine. Binafsi mimi hili iliniinspire sana kama kijana ambaye ninachipukia katika kazi, na nilijifunza kwamba maisha ya kazi yana thawabu katika maisha binafsi, lakini katika taifa. Kwa hiyo binafsi, pamoja na mambo mengine ambayo nimejifunza kwa Profesa Ngowi, lakini nimejifunza sana ile hulka yake ya kupenda kufanya kazi na kujitoa kwa ajili ya taifa lake.